Wajaluo wanaenda kwa uchaguzi mkuu, yani 2027 general election bila kingpin, sababu viongozi kutoka Luo Nyanza hawana pesa ya mobilization. Viongozi kutoka Luo Nyanza ni kelele tu, kelele tu, kelele tu, lakini wametegemea mshahara sana sana sana. Bila hiyo mshahara, viongozi kutoka Luo Nyanza nasikia watatembea na bakuli. Viongozi kutoka Luo Nyanza, kwa nini hamna pesa? Sababu hamtaki kusaidia Wajaluo. Ukisaidia mwenzako, mwenzako anainuka the following day, yeye pia anakupiga jeki. Lakini ni vile nyinyi ni wachoyo, hiyo ndo maana sahii hamna pesa na tunakaribia uchaguzi mkuu. So viongozi kutoka Luo Nyanza, it is the first time tunaenda general election without Luo kingpin, na ni makosa sana, kwa sababu hamna pesa ya facilitation, hamna pesa ya mobilization. Ndio mobilize Wajaluo kutoka Nairobi wakuendorse ukuwe kingpin, imewashinda. Lazima umobilize watu kutoka Kibera. Hapo ndio headquarter ya Wajaluo hapa Nairobi. Alafu unakuja Mathare, lazima umobilize Wajaluo kutoka Mathare ndio wakuendorse. Baada ya endorsement ya Wajaluo wa Nairobi, utasikia kule nyumbani wanasema nani nani nani, mtu fulani ashakuwa endorsed kule Nairobi, sasa yeye ndio kingpin ya Luo Nyanza. Lakini viongozi kutoka Luo Nyanza wameshindwa kabisa kabisa kabisa. Ukitazama vizuri sana, anaitwa John Mbadi, CS of Treasury. CS of Treasury kazi yake ni kuzunguka na ndege kila mahali, lakini hakuna chochote anasaidia Wajaluo nacho. Anavaa magwanda magwanda every weekend, anasema ye ndio kingpin. Kingpin gani, my friend? Kingpin gani hajawahi organize maandamano? Sijawahi ona Luo kingpin mwenye hataki kupinga serikali. Luo kingpin lazima akuwe upande wa upinzani. Yes, huwezi tuambia wewe ni unataka kuwa Luo kingpin na unaimba broad based government, unaimba two term. No.